Vita vikiendelea, Israel huenda ikawa magofu kama ulivyo ukanda wa Gaza. Vita vinavyoendelea kati ya Marekani na Israel dhidi ya Iran vimeonyesha uhalisia wa namna Iran ilivyokuwa na nguvu hasa katika mapambano. Iran ilianza kutumia ndege zake zisizokuwa na rubani za Shahed kushambulia maeneo mbalimbali nchini Israel pamoja na makombora mbalimbali ya muda mrefu. Iran ilisema kwamba inaenda kuzindua makombora yake mapya ya kizazi kipya. Ni Iran ambayo ilifanya mashambulizi mazito baada ya kumalizika kwa mfungo wa mwezi wa Ramadhani, ambapo ilishambulia vibaya maeneo mbalimbali nchini Israel ikiwa ni pamoja na Tel Aviv na maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na walowezi wa Kiyahudi ambao waliteka maeneo hasa katika eneo la Ukingo wa Magharibi mwa Yerusalemu. Mashambulizi haya yamemfanya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuona kwamba hali inazidi kuwa mbaya kadri siku zinavyozidi kusonga. Zaidi ya watu 4,000 wamejeruhiwa nchini Israel kulingana na Wizara ya Afya. Wizara ya Afya ilitoa takwimu zake juu ya majeruhi, lakini pia ilitoa takwimu juu ya vifo ambavyo havizidi 20. Wachambuzi wanasema kwamba vifo nchini Israel vinaweza vikawa ni vingi licha ya kwamba mamlaka hazitaki kutangaza uhalisia. Lakini hebu tazama uhalisia wa mambo ulivyo, namna maeneo mbalimbali yalivyoshambuliwa. Hii inaashiria kwamba kuna uwezekano mkubwa, kuna idadi kubwa ya watu waliouawa kutokana na mashambulizi haya. Ikumbukwe pia licha ya kwamba watu hawa walijificha katika maeneo ya mahandaki yaliyopo katika taifa hilo la Kiyahudi, lakini mashambulizi ya hivi karibuni ya weekend ya Jumamosi na Jumapili yalidhihirisha namna Iran ilivyoshambulia hadi katika maeneo ya chini ya mahandaki. Hata hivyo, wachambuzi wanasema kwamba kuna uwezekano wa uharibifu mkubwa nchini Israel. Hata hivyo, waziri mkuu wa Israel ambaye pia alidaiwa ni moja kati ya watu walioathirika kutokana na vita hivi, lakini pia na hata kwa baadhi ya viongozi wengine wa chini, lakini bado Israel haikuelezea uhalisia wa mambo ikipigana vita hivi kwa saikolojia ya hali ya juu. Lakini kimsingi ni Israel ambayo imeharibiwa vibaya kutokana na mashambulizi hayo. Wachambuzi wanasema ikiwa vita hivi vitaendelea zaidi na zaidi, Iran ambayo imesema inaendelea na utengenezaji wa makombora na uboreshaji wa makombora yaliyotumika katika kipindi hiki cha vita, ni kwamba makombora hayo ambayo yana uwezo wa kuifikia Israel moja kwa moja yataweza kuifanya Israel kuwa katika hali mbaya kama ilivyo Gaza. Hata hivyo, jambo lingine ambalo linatazamwa ni huko Iran. Ni kweli Iran imeshambuliwa vibaya kwa mashambulizi mazito kutoka Marekani na Israel, na idadi kubwa ya watu wameuawa, zaidi ya watu 1300 na idadi kubwa ya watu waliojeruhiwa. Lakini Israel imepata ushirika mkubwa kutoka kwa wananchi wake ambao muda wote wamekuwa wakizingatia namna ya kupata ushindi na kuomba dua kwa wingi kumwomba Mungu wao ili ahakikishe kwamba wanashinda katika vita hivi. Jeshi kwa namna hii limepata nguvu kubwa kutoka kwa wananchi wake na inatajwa ni moja ya sababu ya kuwafanya mashambulizi makubwa zaidi dhidi ya Israel. Hata hivyo, kingine ambacho kinatajwa ni kwamba aina ya mfumo wa utawala wa nchini Iran, mfumo wa Kiislamu, umewafanya hata wananchi wa kawaida kuhisi kwamba wapo katika kile kinachofahamika kama jihadi, na hivyo mapambano yakawa ni mapambano ya jeshi la IRGC dhidi ya Israel pamoja na Marekani, lakini ni mapambano yanayopiganwa katika mfumo wa jihadi. Hivyo walikuwa wakihakikisha wanataka kulifuta kabisa taifa hilo la Kiyahudi kama ambavyo wameiharibu Gaza. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, comment na kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.